Mido, umepiga vizuri sana. Umeonyesha kwamba kuna kitu ambacho ni bora zaidi. Jana ulipotoka hapa nilikuona ukiwa bora, lakini hapa sasa hivi naona umekuwa bora pia. Naweza kunipigia Suzana?
Ya, naweza.
Tulia kwanza. Mbona kama unanibaka? Yaani umeiwahi sana. Mbona kama nimemwaga maji kwenye mteremko hivi?
Kwa sababu nimefanyia mazoezi.
Yeah, umefanyia mazoezi? Maana kama umebeti akili yangu kwamba nini nitahitaji kesho.
Hapana, hii nyimbo imenivutia pale uliposema kwamba mwanamke tabia, nikamwimbia mke wangu kwamba mwanamke tabia, alafu mwanaume hisia, pesa ni majaliwa, alafu mwanamke tabia, shepu ni majaliwa. Ile ndio nilipenda pale, ikabidi nijifunze huo wimbo kwa sababu anapenda kumwimbia mke wangu.
Okay? Niimbie. Niimbie tusikie. Hebu niimbie tuone.
Oh Susanna, I hope you happy now. I see you flexing on down with your sponsor. Susanna, I hope you happy now. I see you change your skin color. You hair longer now. Na kuona Paris, hapo kando ya Champs-Élysées, ukitesa na kamili, yeah. None of business. And I see you in London, silicone yo bamba. Yeah.
Oh my God. Mido.
Yeah.
Yaani kuna namna unafanya vitu mpaka mimi mwenyewe nashangaa. Una kipaji ambacho kwenye Biblia kuna mtu alipiga mziki, mfalme akainuka akacheza mpaka nguo zikavuka. Ndo picha unaoniletea wewe. Ndo picha unaoniletea Mido.
Jamani, hata kama ni kufurahi, sio kwa kufurahi huko. Ukimpiga hebu basi jaribu kumpiga taratibu. Yaani hadi nashtuka.
Oh, sorry, kumbe nilikupiga. Medadi, medadi. Ah. Emni nipigie kuchikuchi ya Kihindi.
Hiyo sijaishika.
Unasema?
Sijaifanya mazoezi.
Mido. Hivi tupo kwenye show kama tunakuja kuimba kitu ambacho tunakijua? Kwamba unakuja na nyimbo yako, yani kwamba unakuja na nyimbo yako ambayo tunatakiwa kuja kuifanyia mazoezi hapa. Nini maana mazoezi? Nini maana kujifunza? Nisikilize. Sijui. Hapana. Marehemu Mange alisema ni maneno ya kipumbavu na ya kijinga. Lakini Ruge Mutahaba akasema fursa ni sawa na embe. Wakati wewe unasubiri ziive ndo wangue ule, wenzako wanaangua zikiwa mbichi na wanakula kwa chumvi. Vipi? Anayesubiri ziive atazipata? Can go it. Imba.
Tumpase haye yumuskurahe tumunegia negia sapene dikyaye abhi to mera dil जागे न सोता है क्या करूँ हाय कुछ कुछ होता है जाने कैसा ऐसी हुआ इसे
Yes. Ndio, ndio. Huo ndo mziki. Huo ndo mziki. Narudia tena Mido, huo ndo mziki. Mido unaimba. Mido. Ah, kuna deki. Kwenye mpira wa miguu ndani ya timu yangu kuna mchezaji mmoja anaitwa Max Mpia Nzengeli. Yule jamaa mweke 6, unaona kama anakudanganya. Mweke 8 kama anakudanganya. 9 ndo kabisa, 10 ndo basi. Tena hajulikani anacheza namba gani, lakini kila namba anaikaa fiti. Kila namba anakaa fiti. Unasema yes. Mido, mtu ambaye amepita nje anaweza kadhani hii nyumba wanakaa Wahindi. Niamini mimi. Anaweza kadhani hii nyumba anakaa Muhindi, kuna Muhindi alikuwa anaimba humu ndani, sio mwe mrambwa. Shemeji, hakikisha mtu achoki.
Wala hata usijali shemeji yangu, niamini.
Mido, oh wow. Niimbie nyimbo moja ya Singeli. Yoyote. Tuone je? Na sasa hivi tunaelekea kwenye kampeni na uchaguzi na nini. Tuone je tukipata show za corporate, show za wanasiasa wakatutoa Ushuani, wakatupeleka Uswahilini, Tandale, Tandika, Buza, Buguruni, Mbagala, kwa Mama Kibonge Buza kule, kwa Mparanga. Je, tutaweza kuwateka? Wataweza kutuelewa? Maana tuweze kuwaimbia hapete la leo wakatuelewa. Niimbie nisikie kutoka Uswahilini, Singeli yoyote.
We tumetoka mbali, nimemfuata DJ, nimetoka mbali sana, nimemfuata na chui. Ala twende piga makofi, piga makofi, piga na wanangu piga, sema tarudi moja moja Rosaliti chama. We atarudi moja moja Rosaliti chama. We atarudi moja moja Rosaliti chama. Aya twende makofi, piga makofi, piga na wanangu piga, piga makofi, piga. Oya tena piga, sema nikienda huko wanangu mtakuja kweli, sema nikirudi huko wanangu mtakuja kweli. Aya sasa twende nione, twende nione, twende nione, twende. Yeah.
The Voice Go! The Voice!
Nyimbo gani Divorce?
Kuna singeli moja inatamba The Voice bwana wewe. Nimesahau lakini nakumbuka mwana. Anaimbaje yule mtoto, anaimbaje, anaimbaje, anaimbaje? Nipigie, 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 nipate feeling, nipigie.
Kwanza ninywe kidogo nikilewa ndo nakuwa mtamu. Oya mama hivi hivi na kwa zinogi. We mama nipe kidogo nichangoje.
Ngamsheda. Ah! Umo umo.
Oya tena ngoja kwanza ninywe kidogo nikilewa ndo nakuwa mtamu. Oya mama hivi si chacha kaona paja kadata si unanijua. Yeah.
Mido.
Yeah.
Ui. Leo umeniamlia. Leo umeniamlia. Nikwambie kitu. Wewe ni mtu. Wewe ni mtu kwa kweli. Siku mapigo ya nkoma.
Hello. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Shem, mambo. Uko poa? Kazi inaendaje?
Wanasaidia.
Nipigie na mimi nisikie kidogo.
Napenda nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo. Ah mama, roho ninaumia. Napenda nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo. Ah mama, Moyoni naumia. Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuimbe, huenda punde roho yako ikadunda, ikaja siku ukaja nipoza moyo mama, rohoni naumia.
We, koma usikie mke wangu. Koma. Koma.
Fungwa batani shatime kukabako.
Mido. Hongera sana na nadhani tulikuwa tushamaliza tu mazoezi. Tulikuwa tunaendelea kupata burudani zetu wenyewe. Na sasa hivi kama unavyoona shemeji yako ashafika hapa. Naomba nimwachie muda wake.
Okay.
Shemeji, niwatakie muda mwema.
Naam.
Okay.
Lakini Mido natamani kuona ukiendelea kufanya mazoezi zaidi.
Yeah.
Endelea kufanya mazoezi zaidi. Endelea kupiga gitaa kwa wingi sana, mara pengine toka kabisa kwenye nyimbo za watu. Piga kwa feeling yako wewe mwenyewe. Tunaweza tukapata kitu bora zaidi, dunia ikaelewa nini tunaweza kuwa nacho. Na hicho unaweza kukipata kutoka kwenye upigaji. Piga tu kila aina ya news, piga kila aina ya tungo, feel chochote unachotamani kukiona na hakikisha unapiga zaidi. Shemeji, natamani kumuona bila stress. Nina hakika hilo kwako linawezekana.
Wala hata usijali shemeji yangu.
Yeah.
Tunashukuru.
Naomba hili gita kiwe kituo ambacho hakitoki mkononi kama simu yako. Natamani simu kwa siku ishike mara 100, alafu gita ishike mara 50, mara 5,000. Yaani mtu akija kuangalia mtamu, unalo gitaa mkononi mwako. Alafu ulimi unaachia kitu. Kuna namna tunaweza tukapata kitu ambacho dunia itafeel muziki wetu. Muone siku njema.
Okay, sawa. Okay. Aya jamani, shemeji na nyinyi mwe na siku njema pia.
Haya, asanteni kwa kuja.
Aya.
Haya, asanteni na nyinyi.
Karibuni tena.
Sawa, bye.
Aya, asante.
Haya. Yeah.
Niambie.
I miss you. Nilikumiss sana.
Mwongo, mbona hujanipigia simu?
Nilikuwa busy tu na hawa vijana. Unajua kijana na kipaji mpaka naogopa. Yaani naona kwamba nikimnyima muda wake hata nikifa Mungu ataniuliza maswali mengi sana.
Nimemwona pia anafanya vizuri.
Yes.
Na kesho anakuja?
Yes, kesho anakuja.
Kesho uniite mapema.
Ana ratiba yake ni saa 5 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Kwa hiyo naweza nikasahau. By the way, unajua kazi zangu na kukesha sana. Kwa muda wangu wa kuamka ndo nakuwa nimelala kidogo naenda nafika. Kwa hiyo nikisahau nitaomba tu. Uzingatie muda.
Okay, poa. Nakupenda.
Napenda pia.
Leo tunaenda wapi?
Unatamani tuende wapi?
Nataka kwenda beach.
Beach, eh?
Mm.
Tamani kuogelea.
Mm.
Sawa. Basi naomba tuende jikoni. Tukapike then tule.
Leo unapika wewe. Leo zamu yako.
Yeah.
Haya, tuende.
Natamani kupikia nini?
Nataka ugali, mboga za kwetu kwetu.
Mboga.
Unajua kupika mboga za Kinyamwezi? Haya. Nataka ugali na mrenda. Hivyo tu.
Sasa hapo mboga ni ipi?
Si mrenda ndo mboga.
Wanyamwezi warafi nyie mtafanyaje?
Haya, twende, twende.
Sasa
Mimi na njaa.
nitapika lakini maji, ugali utasonga. Hakuna namna yote ambayo asonge ugali.
Haina shida, twende.
Okay.
Ndio nipike nini leo?
Nahitaji ni kupikie burger. Lakini pembeni kutengenezea roast. Watu wengi hawajui kwamba burger inaweza ikalika na roast. Kwa hiyo nahitaji nikutengenezee burger, alafu nikutengenezee na roast. Na hapa nakatakata nyanya za roast.
Lakini mimi sijakwambia baba.
Unaniambia nini?
Mimi nikwambia nataka ugali na mrenda.
Sasa mpenzi wangu amekuwa mbuzi.
Na mimi napenda tu, ni miss kwetu.
Mimi kwenu.
Mm.
Sasa kwa bahati mbaya humu ndani sikuwa na hivyo vitu bamia ambazo zinatengeneza mrenda.
Mm.
Alafu kwa bahati mbaya sikuwa na hizo bamia ambazo zinatengeneza mrenda. Alafu hujaniambia kwamba nahitaji hivi vitu.
यूं मुस्कुराते तुम ने क्या सपने दिखाए, अभी तो मेरा दिल जागे न सोता
Jana nilipoenda supermarket ningekununulia.